Ikaisha na ikaisha, lakini hii yetu bado hatuelewi ni nini ambaye ni ngumu kwa kukuja kuketi chini na kumaliza hii kesi, kwa sababu kitu imekuwa ngumu tukifikiria ni kitu inaitwa political goodwill. Hatuna political goodwill. County Government of Isiolo, you are the custodian of community land. Where are you? Governor, ulituambia ati 6 months down the line vile tumekupatia kura ati utamaliza hiyo kazi.
Ningeomba tu gavana wetu, kwa sababu yeye amefika na akasema within 6 months atamalizia mambo ya land. Tungeomba sana aweze kuingilia, kwa sababu wakati ya kwanza tuliona kazi inaenda vizuri na tukajua tumepata viongozi ambayo wameshikana wanaweza fanya kazi pamoja. Hatujajua ni nini
Gavana wetu ambaye sahii yako kwa mamlaka, tuliona mwangaza kidogo kwa mbali, ambaye alikuwa anasema hii kesi yeye mwenyewe atamaliza.
Kamati ya ardhi ya Burat imejitokeza na kulalamikia kutengwa kwao na serikali ya kaunti, haswa kuhusu mzozo wa ardhi kati yao na wanajeshi. Wakiongea na Headmaster Networks, wanakamati hao wamesema kuwa hawajapokea usaidizi wowote kutoka kwa serikali ya kaunti licha ya gavana Abdi Guyo kuahidi kutatua mzozo kati yao na jeshi iwapo atachukua uongozi.
Kwa majina mi naitwa Joseph Kuam, mi ni mmoja wa petitioners na sisi ni wawakilishi wa jamii tukiwa tumesimama hapa. Bado shughuli ya Burat na kesi ya Burat bado iko, na pia mpaka sasa tulikuwa tumeahidiwa na County Government of Isiolo through the governor kwamba watasupport vile ambaye hii kesi itakuwa finalized, lakini mpaka sasa hatujaona usaidizi wowote, hatujaona ahadi ambayo aliweka kama ametimiza. Kwa hivyo sijui ilifanyika namna gani ndiyo ikawa ime slow down ama activities ambayo inahusika na mambo ya ardhi ime slow down kwa upande wa county. Tunajua ya kwamba county government ndio custodian wa land na mkono wao hauonekani sana katika usaidizi wetu kwa upande wa mambo ya ardhi. Tunaomba kwamba gavana akumbuke kwamba aliahidi na ahadi ni deni. Tunatarajia kwamba atatimiza hayo kabla another campaign period.
Kwa majina mimi naitwa Kuresha Bile, ni mkaaji wa Burat. Kijiji ambaye nimetoka ni Kambi Sheikh, na mimi ni chairperson ya Burat Community Land. Ningependa tu kuongezea kidogo kwa sababu wenzangu wameongea. Sisi tuko na shida nyingi sana, na hiyo shida ni ya mambo na mchanga. Ningeomba tu gavana wetu, kwa sababu yeye amefika na akasema within 6 months atamalizia mambo ya land. Tungeomba sana aweze kuingilia, kwa sababu wakati ya kwanza tuliona kazi inaenda vizuri na tukajua tumepata viongozi ambayo wameshikana wanaweza fanya kazi pamoja. Hatujajua ni nini iliendelea katikati, tukawachiliwa kama vile watoto ambaye ni yatima jangwani. Hatujajua ni nini imeendelea. Tungeomba sana kama kuna shida yote ilitokea, yeye aweze kukaa na sisi chini, atuambie mahali makosa imetokea, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba community land mara nyingi sana custodial land ni county government, na county government ya Isiolo regime ambaye saa hii iko, tunaomba itushughulikie, kwa sababu regime nyingi sana imepita bila kushughulikia watu wa Burat. Wakati hii tunaomba washikane mikono na waweze kutusaidia, kwa sababu wakati tulienda DOD na tukaenda kambi ya jeshi tuliweza kuona ya kwamba kuna afueni na hata community walifurahia, waliweza kulala singizi nono.
Katika mambo ya Burat, hii kesi iko kotini, hao wenzangu ni petitioner. Leo tumeungana tukasema tulete kilio yetu. Kwanza kilio yetu iendea county government ya Isiolo ambaye hao ndo custodian ya ardhi ambaye tunakalia. Sisi tunashangaa sana hii ardhi yetu imekuwa tool sama imekuwa kikwazo cha kutafuta naye kura wakati kura inakaribia. Tumekaa mwaka mingi, kila mwanasiasa akikuja anakuja kutuambia atatusaidia. Wakati kura ilikuwa inapigwa tuliona mwangaza, lakini hiyo nayo ilikuwa wakati wa mwisho mwisho na kura sele kuisha. Tuliambiwa tutapelekwa kwa Wamalwa, kweli tulipelekwa wakati huo, tukaenda tukaongea na Wamalwa, tukaona action kidogo. Baadaye serikali ikakuwa upya ikaingia upya.
Wamalwa hajaenda na ofisi, ofisi ilikuwa pale pale, ambaye serikali ambaye ilipoingia mwenye alikuwa kwa ofisi angefaa kufuatilia hiyo maneno, na sasa tungekuwa tumepatiwa ardhi yetu ambaye ni halali yetu.
Sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti na ya kitaifa kumaliza mzozo huo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wito kama huo huo ukitolewa kwa mwakilishi kina mama Mumina Bonaya, mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal.
Kwa saa hii mimi naomba kama mama, kama mkaaji wa Burat, kama mwanakamati, kama kiongozi ya kina mama, ninaomba gavana wetu ajitokeze aweze kushughulikia mambo ya ardhi ya Burat. Na tungeomba kama wananchi wa Isiolo ama wananchi wa Burat, sisi kama wakaaji wa Burat, kila wakati tumechoka sana kuona uniform ya jeshi ikipita katikati ya miji na vijiji na inaweza kutusumbua katika moyo wetu. Tunaomba tu ardhi yetu iweze kuhalalishwa. Sisi hatuchukii jeshi, jeshi ni mandugu zetu, ni jirani yetu, ni walinda amani katika Kenya, hatuwakatai, lakini tunaomba mahali ambayo wako waweze kukaa na sisi tuweze kukaa mahali tuko mpaka kesi yetu iweze kutatuliwa.
Governor, wewe ndio bado tunakuquestion kwa sababu you are the president of the county. Wewe ndio at least ungesikia sauti yako. Umejitoa, unajitoa, unatuachia nani? Ukituachia hivyo sisi tunaanguka kama watu wa Burat, kwa sababu tunakutegemea wewe. Tunataka viongozi wote, political leaders, we want political will kwa hii kesi ya Burat. MP Samal wetu uko wapi? Where are the MCA with the MCAs around? Wapi MCA wetu? Hata kuna mahali MCA sisi hata hatukujui by the way. MCA tusikie sauti yako. MP Samal wetu tusikie sauti yako. Tunakuelewa vizuri sana. Na wewe tunajua you are our fighter, lakini umenyamaza. Umetunyamazia. Unatuachia nani? Watu wa Burat tunalia. Isiolo tunaona tu watu at least wanajitokeza wanawatetea watu wao, lakini watu wa Burat tumeachwa kabisa. Ni sisi tumekuwa yatima. Watu wa Burat tuko yatima kabisa. Women rep, tulikuwa tunakusikia juzi ukiongea mambo ya ile kesi sijui ni Garbatula ama ni wapi hiyo kesi ilikuwa yes. Lakini Burat hamuongei. Ni nini hii ambayo iko Burat ambayo hamtaki kuongea?
Juzi ambaye wakati serikali ingia, gavana wetu ambaye sahii yako kwa mamlaka, tuliona mwangaza kidogo kwa mbali, ambaye alikuwa anasema hii kesi yeye mwenyewe atamaliza. Wakachukua chairlady wetu wakaenda DOD, ikasemekana sasa hii kesi itaisha, na sisi kama wakazi wa Burat community wote walikuwa wanajua hii kesi, gavana alipoingia huyu mchapakazi alikuwa anasema atamaliza, lakini saa hizi tumeshangaa, inasemekana 14 days itaisha, lakini sasa hii tunashangaa yeye amenyamaza, hatujajua ananyamazia nini, mpaka saa hizi tulingoja majibu kutoka kwake. Kweli alitufikishia mpaka kwa Duale, hiyo kesi ilifika mahali, lakini ilipofika katikati alinyamaza. Sasa gavana, ile kitu tunakuuliza, sisi tunangoja majibu yako. Kwa hivyo ardhi iko chini yako, na najua ulikuwa unasema utamaliza, uko na uwezo wa kumaliza hiyo nini issue ya Burat. Tunaomba usituongojee wakati ya siasa inakaribia. Wewe ulianza mapema, si kama wale wengine, na sasa tunalia kilio ya kwamba uweze kutumalizia hii mambo ya Burat, hizi tuweze kulima kwa usalama.
Ilikuwa imeahidiwa kwamba ni within the first 6 months mambo ya kesi itakuwa imeisha, ama mambo ya land ya dispute ya Burat itakuwa imeisha. Up to now haijawahi kuisha. Huu ni mwaka wa pili na inaonekana hata mwaka wa tatu utaingia bila sisi kama wakazi wa Burat kuona usaidizi kutoka kwa County Government of Isiolo. In fact, hatujafurahi na tuko na malalamishi mengi, na nazungumza kwa niaba ya jamii ya Burat yote kwamba hatujapata usaidizi ambaye imeturidhisha kwa upande wa county government. Kwa hivyo tunaomba asisahau kwamba aliwekeana ahadi na watu ya Burat na yake ni kutimiza. Sisi tutaongojea, tutakuwa patient, lakini patience yetu inaonekana inaendelea, tunaendelea kupoteza imani.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.